Huku jinamizi la ufisadi likiendelea kukithiri katika maeneo kadha nchini Kenya, Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu amejitolea kulisafisha jina la kaunti hiyo kwa kuhakikisha kuwa idara zote zinatekeleza majukumu yao kwa njia ya uwazi. Haya yanajia baada ya kaunti hiyo kuorodheshwa katika ripoti ya kupambana na ufisadi EACC iliyotolewa mwaka jana tarehe 30 mwezi wa Disemba.
Tulikuwa rated number one mambo ya corruption, na pahali ilisemekana sana kuna corruption ni area kama lands, chiefs, county government, walisema mambo mengi, lakini sisi kama team mpya, mnajua wote nimechaguliwa tu juzi, sisi wote kuna vile tumehapa ya kwamba kila mtu apigane na mambo ya corruption, mambo ya kupeana pesa ati upewe services, hiyo tumekataa kama county government na pia national government. Ndiposa unaona hata national CS Njeru tumemwambia haja angalie issue sahihi ardhi hapa hapa lands office.
Patrick Ole Ntutu ambaye alizungumza wakati wa mkutano na maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa wakiongozwa na kamishna wa kaunti Isaac Masinde na wasimamizi wa kaunti na wawadi, alisema serikali yake itatoa huduma kwa wananchi kwa njia ya uwazi, akidokeza kuwa watakaojihusisha na ufisadi watafunguliwa mashtaka, akiwauliza viongozi wa maeneo hayo kupigana na uovu huo katika mstari wa mbele.
Tumeambia mambo ya kangaroo courts huko ndani ndani kwa reserve wawachane naye. Hata hawa wangu wa county assembly, county government nimeambia hizi services ambazo tunapeana ni free, haina haja ilipwe na mtu yoyote, na ndiposa unaona kuna mambo zingine ya siri sisi wenyewe kwanza tumekosana huko ndani ya hiyo nyumba, so that tukitoka tunafanyia nyinyi kazi, kwa sababu hatungetaka tena tusikie mambo kama hiyo.
Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde alimsifia Gavana Ntutu kwa kuwaunganisha viongozi wa maeneo hayo wakiwemo manaibu kamishna wa kaunti, machifu na wasaidizi wa wadi, akidokeza kuwa ni ishara ya uhusiano mzuri kati ya kaunti na serikali ya kitaifa. Masinde akiwataka machifu hao kuhudhuria mikutano inayoandaliwa na serikali ya kaunti katika maeneo yao ya uongozi, wakishirikiana na wasimamizi wa wadi kuzitekeleza sera za serikali.
Wananchi hawajui kama ni service ya county ama national government, they want services. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba kutoka siku ya leo kuenda mbele, hii county ikiongozwa na Mheshimiwa Governor na mimi nikisimamia national government officials, sisi wote tutakuwa tunafanya kazi pamoja. Kuna kazi nyingi ambayo wananchi wanahitaji, mambo ya maendeleo, kuna mambo hata ya shule.
Fredrick Wambua, Undugu TV.